Hujambo na karibu mtazamaji mpendwa, karibu katika chaneli ya Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii tunaangalia mada ambayo inasema mtambaji, ama leo tunaangalia mtambaji. Hii ni kazi ya fasihi simulizi bado. Ningependa leo tujue mtambaji ni nani. Kwa hivyo mtazamaji, mtambaji ni yule mtu ambaye anajihusisha na kazi ya kusimulia. Pia tunaweza muita msimulizi wa kazi ya fasihi simulizi, sana sana hadithi. Pia unaweza muita mganaji, kwa sababu kusimulia pia ni kugana. Kwa hivyo unaweza muita mganaji, msimulizi, na pia unaweza muita fanani, pia unaweza muita fanani. Kwa hivyo ukiweza ulizwa fanani ni nani, pia ni mtambaji, pia ni msimulizi, pia ni mganaji. Kwa hivyo leo hii ningependa tujue huyu msimulizi, mganaji, mtambaji wa hadithi anafaa kuwa na sifa zipi? Anafaa kuwa na sifa zipi? Ama utajuaje mtambaji fulani au msimulizi fulani au mganaji fulani au fanani fulani ni mtu mzuri ama ni fanani mzuri au ni mtambaji mzuri? Kuna sifa ambazo utazingatia na hizo ndizo ambazo ningependa tujue leo. Kwa hivyo shabaha ya kipindi hiki au ya somo hili ni kuwa ifikapo mwisho wa kipindi hiki msomi aweze kupeana au kufafanua sifa za mtambaji bora katika fasihi simulizi au katika hadithi kama utanzu wa fasihi simulizi. Hujambo na karibu mtazamaji. Kwa hivyo pia huitwa fanani, msimulizi au mganaji. Kwa hivyo moja kwa moja tuangalie sifa za mtambaji bora. Sifa za mtambaji bora. Mtazamaji au msomi, mtambaji bora anafaa kuwa mjasiri. Anafaa kuwa mjasiri. Kwa hivyo anafaa kuwa mjasiri. Mtazamaji, kusimama mbele ya watu, kwa sababu atakuwa anasimama mbele ya watu, mbele ya hadhira, ili aweze kutamba hiyo hadithi, lazima awe na ujasiri wa kusimama mbele ya umati wa watu au kutazama watu kwenye nyuso zao. Kwa hivyo ukiona mtu ni mkakamavu, ako na uwezo wa kusimama mbele ya watu na aweze kutamba hadithi ama aweze kuwasilisha makala fulani, huyo mtu ni mjasiri. Kwa hivyo mtambaji bora yafaa awe mjasiri. Pili, mtambaji bora yafaa awe mbunifu. Au mbunifu inamaanisha awe mbunifu, kwa lugha ya Kimombo tunaita creativity. Inafaa ajue jambo gani anafaa kufanya wakati fulani bila kuambiwa. Kwa mfano kama hadithi, akiona hadhira yake, kwa mfano hadhira, baadhi ya watu wanaanza kusinzia, Anajua vile atabadilisha hadithi yake ili ivutie hadhira, wachangamke, waache kusinzia. Kwa hivyo huo tunaita ubunifu. Ama hadithi inaweza kuwa inafuata mkondo huu, lakini anaweza fika mahali abadilishe kidogo ili kulingana na hadhira namna itakavyokuwa. Kwa hivyo huo tunaita ubunifu. Tatu, inafaa awe mcheshi, inafaa awe mcheshi. Awe mcheshi ndiposa aweze kuivutia hadhira, hadhira isichoke kumsikiza, isichoke kusikiza hadithi yake. Kwa hivyo inafaa awe mcheshi. Naam, inafaa sauti yake iweze kusikika vizuri, awe na sauti yenye inasikika vizuri, isiwe ni mtu ambaye anazungumza watu tu hapa mbele wanasikiza, wa huko nyuma kwenye ukumbi hawasikizi kitu chochote. Inafaa awe mtu wa sauti ambayo inasikika vizuri kwa umbali, kila mtu anaweza msikiza. Pia mtambaji bora aelewe jamii yake vizuri, aielewe pia, aelewe na utamaduni wake kwa ujumla. Kwa hivyo inafaa aelewe jamii yake vizuri na utamaduni wake kwa ujumla. Asiwe anapeana kazi ama anatamba hadithi na haelewi jamii yake ama haelewi ile jamii ambayo anatambia hadithi. Kwa hivyo inafaa aelewe jamii na utamaduni wake. Pia mtambaji bora aweze kuelewa hadhira yake, aweze kuelewa hadhira yake, ajue umri wa hadhira, ajue hii hadhira yake ambayo anatambia hadithi, watu wengi wako na umri kati ya miaka fulani na miaka fulani. Kwa hivyo ndiposa aweze kuteua hadithi mwafaka ama hadithi mzuri ambayo inaendanisha na hadhira ile. Kwa hivyo pia awe na uwezo wa kutumia lugha ifaavyo. Kwa mfano, kutegemea na muktadha, aweze kuteua sajili na msamiati faafu kulingana na hadhira yake. Kwa hivyo inafaa pia awe na umilisi wa lugha, awe na uwezo wa kutumia lugha ipasavyo ama ifaavyo. Pia awe na uwezo wa kushirikisha Pia awe na uwezo wa kuishirikisha hadhira yake, awe na uwezo wa kushirikisha hadhira yake. Anaweza shirikisha hadhira yake kwa kupiga makofi nao, ama kuwahimiza warudie jambo fulani ambalo amesema, ama kwa kuanzisha wimbo kisha waimbe na yeye wamsaidie kuimba. Kwa hivyo anashirikisha hadhira yake. Pia tunaweza sema awe mfaragusi. Pia awe mfaragusi. Kukuwa mfaragusi, mtazamaji, si mfaragusi, inafaa awe mfaraguzi. Kuwa mfaraguzi inamaanisha huyu mtambaji ako na uwezo wa Kubadilisha hadithi kulingana na hadhira yake. Kwa mfano, inaweza fika mahali aone kuwa hadhira haishirikishi vizuri, haishiriki vizuri katika hadithi yake. Kwa hivyo anaweza ibadilisha na pia aeleze namna inavyofaa, aeleze namna inavyofaa. Ingine inafaa aelewe utamaduni, inafaa aelewe utamaduni wa hadhira yake, asije akatamba hadithi na labda inaenda kinyume na utamaduni wa hadhira, hadhira haitamsikiza. Kwa hivyo inafaa aelewe utamaduni na pia mila za hadhira yake. Pia awe na uwezo wa kutumia viziada lugha, awe na uwezo wa kutumia viziada lugha. Viziada lugha ni kama kutumia ishara ya uso. Kama ni jambo la kufurahisha atatabasamu, kama ni jambo la kuhuzunisha ataweza kununa, na pia kutumia mikono, na mikono iendanishe na lile jambo ambalo anazungumzia. Kwa hivyo akiwa na uwezo huo, tutasema huyu ni mtambaji bora, tutasema huyu ni mtambaji bora. Kwa hivyo msomi, ukiulizwa jambo lolote kuhusu sifa za mtambaji bora, aghalabu uweze kujua 10, aghalabu uweze kujua 10, lakini zipo nyingi, zipo nyingi. Pia inaweza kuwa awe anajua kutumia lugha vizuri, awe anajua kutumia lugha vizuri. Hapo tumesema uwezo wa kutumia lugha ifaavyo. Kwa hivyo anaweza pia tumia methali, anaweza tumia, lakini ifaavyo, isikuwe tu anapachika tu methali ovyo ovyo katika matumizi yake, ama anatumia chuku ovyo ovyo. Kwa hivyo awe na uwezo wa kutumia lugha ifaavyo. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji, hizi ndizo sifa za mtambaji bora. Unastahili tu kujua 10 peke yake, kisha kiulizwa kwa mtihani uwe na uwezo wa kupeana sifa zile. Hizi sifa si ngumu, ni rahisi namna unavyoona mtazamaji. Shukran, tuonane katika kipindi kijacho, lakini usisahau kusubscribe, uweze kulike na uweze kuguza hiyo kengele kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki cha Kiswahili Kitukuzwe. Shukran kwa kunitazama, tuonane kipindi kijacho.